لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim Abul Qasim Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Ndugu zangu, kwa mara nyingine tena tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na leo tunajaribu kuangalia faida za hija, lakini faida za kiroho. Katika kipindi chetu cha kwanza tulikuwa tunazungumzia kuhusu faida za hija, lakini tukaangalia faida za kimwili, na leo tunaangalia faida za kiroho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuambia pia vile vile katika Suratul Bakara aya ya 197 anasema alhajju ashhurun ma'lumatun, hija ni miezi maalum. Faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuka wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa wattakuni ya ulil albab. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Yani Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba hija ni miezi maalum, na mtu ambaye amejifaradhisha au ameamua kwenda kufanya ibada ya hija katika hiyo miezi maalum ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja, ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema fala rafatha, asiweze kuonana au asiweze kuwa mwenye kujihusisha na mahusiano au akawa ni mwenye kutenda tendo la ndoa na mwenzake, kama ni mwanaume au ni mwanamke, asiweze kutenda tendo la ndoa akiwa yuko katika sehemu ile ya kufanya ibada ya hija. Na anaendelea Mwenyezi Mungu asema, na pia vile vile asifanye akawa ni mwenye kufanya uchafu, na asiwe ni mwenye kuchupa mipaka yani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani akae katika hiyo ibada, akiingia katika ibada ya hija, basi akae katika hali ya utoharifu na usafi, asiwe ni mwenye kujihusisha na mambo ambayo hayafai. Na Mwenyezi Mungu asema, na pia vile vile asiwe ni mwenye kubishana, akawa ni mwenye kuzungumza maneno au mazungumzo ambayo hayana maana ndani ya ibada ya hija, akiwa ndani ya ibada ya hija. Na Mwenyezi Mungu hili jambo amelisisitiza sana kiasi cha kuwa amemalizia asema, wala wama taf'alu min khairin, na mnaoyafanya katika mambo mema, ya'lamuhu Allah, Mwenyezi Mungu anayajua hayo mambo mema mnayofanya. Kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu atilia mkazo kwamba hili jambo ni muhimu mno. Ukiwa umekwenda kufanya ibada ya hija ambayo Mwenyezi Mungu ameiapia kama katika Suratul Fajr, wal fajr wa layalin ashir, yani kuonyesha fadhila zake, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapopia jambo maana yake ni kwamba ni jambo tukufu mno. Mwenyezi Mungu anasema na apa kwa wakati wa alfajri, asubuhi, na walayalin ashir, na kwa masiku 10. Yani masiku 10 kama wafasiri wa Qur'an wanavyosema, wakiwemo na imamu wetu watukufu, ni kwamba ni masiku 10 haya ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Kwa hiyo ukiona kitu Mwenyezi Mungu anaapia, maana yake ni kwamba ni kitu kitukufu mno, hadhi yake ni kubwa mno. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema ukiwa umekwenda kufanya hii hija, basi usifanye mambo hayo. Usikutane na mwenzako kama kwa jinsia nyingine, usiwe ni mwenye kumgusa wa jinsia nyingine, ani mkeo au mumeo. Lakini Mwenyezi Mungu pia anasema usiwe ni mwenye kuchupa mipaka, na pia vile vile usiwe ni mwenye kuzungumza mazungumzo yasiyokuwa na maana, usiwe mwenye kubishana. Na ujue kwamba katika kufanya hivyo basi utakuwa umeipa haki ibada hii ya hija. Suratul Bakara aya 197. Ndugu zangu wapendwa watukufu, kwa sababu ya kuchelea muda wetu tulionao, napenda nieleze baadhi ya mambo muhimu sana ambayo tutakuwa tuyajue katika hotuba yetu hii ya pili. Na ni nini mambo haya? Yaani kwamba hii ibada ya hija ni ibada ya watu kuzuru watu ambao wamechukuliwa na Mwenyezi Mungu kama mfano katika kusimama au katika kujiweka vizuri, kuyatekeleza ya Mwenyezi Mungu na kuepuka yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayataki. Mwenyezi Mungu amewachukulia kama mfano, na yale matendo yao Mwenyezi Mungu pia vile vile ameyachukua kwamba ni mfano, kwamba wewe ikiwa katika umepata nafasi ya kupata ziara, kwenda kufanya ziara kuizuru Al-Kaaba, basi hayo matendo muhimu ambayo ni mfano, sasa kusema kwamba ni nembo ya mtu ambaye amefanikiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa utakuwa mwenye kuyaona na huku ukiyafanya practically vizuri kiasi cha kuwa umemaliza ule mwezi zile ibada ya hija, basi utaonekana umetoka ukiwa msafi kabisa. Jambo la kwanza kabisa ambalo linachukuliwa kwamba ni ziara ya kivitendo kwa Muislamu kwenda kuona na kutekeleza na kuiga watu waliokuwa wamefanikiwa mbele ya Mwenyezi Mungu katika misimamo yao mizuri ya maisha yao ya kiroho. Kama tulivyosema kwamba ibada ya hija ina sehemu mbili muhimu, sehemu za kimwili na sehemu za kiroho. Katika maisha ya kiroho, zile ibada ambazo tunakufanya pale ni ibada ambazo zimefanywa na waja wa Mwenyezi Mungu ambao wamefanikiwa, Mwenyezi Mungu akawachukua kama mfano kwa wengine. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika Suratul Imran aya 97, anasema fihi ayatun bayinatu, yani katika ile maeneo ya Al-Kaaba tukufu, yani Maka, ile maeneo ambayo yamekuwa ni yenye kuzunguka ile nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu Al-Kaaba, ambayo inahesabika kwamba ni maeneo matukufu Baitullahi al-Haram. Basi maeneo hayo Mwenyezi Mungu anasema fi ayatun bayinat, yani ndani yake kuna aya ambazo ni zenye kubainisha, yani kuna dalili, kuna ishara za kubainisha, kuna dalili za kubainisha. Yani hizi dalili za kubainisha ni yale matendo yaliyofanywa na watukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yanafaa kuigwa na kufuatwa na wengine. Na tukizuru kila wakati mwaka, kila mwaka, basi unakuta kwamba mtu anabakia katika hali nzuri mpaka mwakani tena, kwa sababu ameweza kuhuika vizuri kutokana na kuyaona matendo kama haya. Mwenyezi Mungu anasema makamu Ibrahim. Kitu cha kwanza kabisa anataja sehemu aliyosimama Nabii Ibrahimu alayhi salam katika kuwa ni mwenye kuijengea ile Al-Kaaba. Na Ibrahimu tuwafahamu kwamba alikuwa wakati ule ni mtu mzima, ni mzee, lakini ule moyo wake ulivyokuwa imara, ile ari yake na mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uchu wake wa kutaka kusimama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Ibrahimu alayhi pamoja na umri wake akawa anafanya kazi ile. Leo tukoangalia wazee wetu ambao tuko nao, yani utakuta kwamba ni tofauti sana kuwalinganisha na haya maazimio aliyokuwa nayo Nabii Ibrahim alayhi salam, kutokana na umri wake, lakini mapenzi yake ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakawa yanamfanya kama ana nguvu ya kutosha kuyasimamia mambo hayo. Kwa hiyo akawa anaijengea Al-Kaaba. Mwanawe Ismail alayhi salam anamletea matofali au anamletea mawe, lakini Nabii Ibrahim alayhi salam yeye anakuwa ni mwenye kujenga. Sasa katika hali hii, kama riwaya zinavyoonyesha, Nabii Ibrahim kutokana pia vile vile na umri wake akawa ameshachoka kufanya kazi hii. Kwa hiyo akawa ni mwenye kusimama juu ya kichuguu fulani, sehemu fulani iliyokuwa imeinuka, na hiyo sehemu akawa ni mwenye kupokea yale mawe yanaletwa na mwanawe Nabii Ismail alayhi salam, akawa ni mwenye kujengea Al-Kaaba. Mwenyezi Mungu akalifurahia jambo hili sana, ndio Mwenyezi Mungu akasema wattakhidhu, chukueni min makami Ibrahim, yani chukueni sehemu ambayo amesimama Ibrahim musalla, katika Suratul Bakara aya 125. Tendo hili limemfurahisha sana Mwenyezi Mungu kwamba mtu mzima umri wake ni mkubwa namna hiyo, lakini ameyasimamia mambo ya Mwenyezi Mungu vizuri, akawa ni mwenye kuwa mfanya kazi ngumu. Kama tunavyofahamu kazi ya mjengo si kazi rahisi, lakini akawa anaifanya Nabii Ibrahim kutokana na maazimio yake ya Mwenyezi Mungu. Tendo hili likamfurahisha sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na kwa sababu alikuwa anafanya jambo zuri ambalo ni kuijengea Al-Kaaba, ambayo bila shaka ndio kitovu cha mwelekeo wa kiibada kwa Waislamu, basi Mwenyezi Mungu akalikuza jambo hili, akasema sehemu aliyosimama na Ibrahimu ichukuliwe ni sehemu ya kufanyia ibada. Na leo hii Waislamu wanakwenda kufanya ibada kule, wanalikumbuka jambo hili kila wakati, kwa sababu ya kuonyesha kwao au kukumbushwa kwao kwamba kuyasimamia mambo ya Mwenyezi Mungu kunaweza kukufanya ukapata daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kama alivyokuwa Nabii Ibrahim pamoja na umri wake mkubwa, lakini ameweza. Kwa hiyo ile jambo la kwanza hili kwamba ibada ya hija ni kwamba tunakwenda pale kwenda kuiangalia mambo mbalimbali ili tuweze kupata mafunzo, na mojawapo ikiwa ni hili la watu kusimamia vizuri maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuepuka asiyoyataka Mwenyezi Mungu, kama alivyokuwa ni mwenye kusimamia Nabiyullah Ibrahim alayhi afdhalus salati wassalam. Jambo la pili, kutembea baina ya Safa na Marwa. Hii pia ni jambo la pili ambalo ni Waislamu akienda lazima alifanye, na wanapolifanya si tu kulifanya, bali wanazingatia pia kile kilichosababisha tendo hili likawekwa kwamba ni wajibu kwa Waislamu. Kama tunavyofahamu, tendo la Safa na Marwa limefanywa na mwanamke jasiri, Mwanamke anayempenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye alikuwa ni mama yetu kama tunafahamu Hajira alayha salam, ambaye huyu mama Hajir alayha salam alikuwa ni mkewe Nabii Ibrahim alayhi salam. Tufahamu sisi walikuwa wakiishi kule pande za Palestina, lakini baadaye kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Ibrahim alayhi salam kwa ajili ya kutaka kuandaa mazingira ya Al-Kaaba amhamishe mama huyu Hajira alayhi salam pamoja na mwanawe Ismail akiwa ni mdogo, wakamtoa akaenda naye katika sehemu hii ya Makka, katika hili eneo ambalo Kaaba ipo, kwa ajili ya kutaka kuandaa mazingira ya ibada hii ya hija kwa Waislamu. Na pia vile vile Mwenyezi Mungu akitaka au kukusudia kutaka kuleta au kuhuisha na kuimarisha ule utukufu wa Al-Kaaba tukufu. Kwa hiyo akamtaka Mwenyezi Mungu Ismail pamoja na mkewe Hajira alayha salam katika sehemu ile, na wakakaa mahali pakavu kusipokuwa na kitu chochote. Sasa mama Hajir alayha salam naye kwa kuwa ni mama mtukufu mchaji Mungu akakubali, hakuna chakula wala hakuna maji. Lakini katika ile sehemu ambayo ilikuwa ni baina ya vilima viwili hivi vya Safa na Marwa, kama tunavyofahamu, ni sehemu ambayo ndio Nabii Ibrahim alayhi salam ameweza kumweka mkewe yule na yule mwanawe Ismail alayhi, Nabii Ismail alayhi salam. Kwa hiyo baada ya kuwa ameachwa pale, mama ni mchaji Mungu, mke ni mchaji Mungu, mume ni mchaji Mungu, na mtoto pia ni mchaji Mungu. Ameachwa ameridhia kabisa, ikawa amepata kiu, na ile jambo refu hatutaki kuelezea sana kisa kizima hiki. Ikawa amepata kiu, na baada ya kupata kiu yakatokea yaliyotokea. Mama Hajir alayhi salam akawa anazunguka baina ya kilima cha Safa na Marwa, na huku akizunguka Iblis pia vile vile hata katika sehemu ambayo inafahamika kama Harwala, sehemu ya Harwala baina ya kilima cha Safa na Marwa, ambapo Iblis alimtokea mama Hajir alayhi salam, akawa anamvunja moyo, anamwambia inakuwaje wewe, mumeo amekuacha katika jangwa, hakuna chakula, hakuna maji. Lakini mama Hajir alayhi salam akifika sehemu ile akawa anakimbia mbio katika hali ya kutaka kujiweka mbali na Iblisi huyu. Kitendo hiki kwa kuwa ni kitendo cha ujasiri, ni kitendo kinachoonyesha mapenzi na mshikamano mkubwa wa mja kwa Mungu wake, Mwenyezi Mungu akakuza kitendo hiki akifanya ni faradhi kwa Waislamu kwamba lazima akienda Maka, wanapokwenda kuzuru Al-Kaaba, basi wafanye kitendo hiki. Kwa malengo gani? Ya kujikumbusha kitendo kitukufu hiki alichokifanya mama huyu mtukufu, na mpaka leo kinaendelea na kitaendelea mpaka siku ya Kiyama, kwamba ni katika kitendo cha ibada ya hija, usipokifanya hija yako haiwi yenye kukubalika. Sasa hapa tunafurahia nini? Tunafurahia kwamba ni malezi ya kiroho, kwamba tunapokwenda kule tunaleleka kiroho kwamba oh, kumbe mtu anaweza kusimama vizuri kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alivyofanya na mama huyu Hajir alayhi salam pamoja na Nabii Ismail alayhi salam. Lingine pia kwa kulitaja kwa sababu muda ndio huo, ni kwamba kama tunavyofahamu pia ni kile kitendo cha Nabii Adam alayhi salam, ambaye pia vile vile Nabii Adam katika usiku wa tarehe 9, katika siku ya tarehe 9 ndiyo siku inayofahamika kwamba Nabii Adam katika vilima vile vya Arafa aliweza kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amemuomba Mwenyezi Mungu msamaha katika kilima kile cha Arafa, na ndiyo leo sisi leo hata tunapokusimama katika viwanja vya Arafa sote tunakuwa ni wenye kukusudia kumuomba Mwenyezi Mungu atusamehe kama alivyofanya Nabii Adam alayhi salam. Ni kitendo muhimu kwa maana kwamba kuomba msamaha kumekuwa ni jambo muhimu sana mbele ya Mwenyezi Mungu, mpaka amelifanya ni jambo Waislamu wanatoka wanakotoka, na wakienda hija yao haikubaliki mpaka wasimame katika viwanja vya Arafa. Na kisha wakishasimama katika viwanja vya Arafa Waislamu, kinachofuata ni nini? Ni kwamba pia baadaye kama tunavyofahamu ni kwamba baada ya kumsamehe Mwenyezi Mungu hakumwacha pale tu vile vile huyu Nabii Adam alayhi salam, bali malaika Jibril alayhi salam alienda naye mpaka katika Mash'ar al-Haram, yani Muzdalifa kule, na wakaenda akawekwa mahali ambapo mpaka leo hakuna chochote, ni jangwani pia vile vile, hakuna hata nyumba. Ukienda pale unakaa pale ambapo ni mahali peupe tu. Kwa malengo gani? Ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na kusamehewa madhambi, kusamehewa makosa yake, kwa sababu si dhambi Nabii Adam alayhi salam alifanya, bali ni kukosea ambako hakuwi ni mwenye kusababisha mtu kufanya dhambi. Ni masomo marefu haya, yanahitaji muda wake kuweza kuyazungumza. Kwa hiyo baada ya Muzdalifa kule Mash'ar al-Haram, Nabii Adam akachukuliwa na malaika Jibril alayhi salam, akapelekwa mpaka Mina. Kufika Mina kule wa Nabii Adam alayhi salam, kwa kuigiza pia tendo la Nabii Ibrahim la kumchinja mwanawe Nabii Ismaili, amri ya Mwenyezi Mungu ambaye ni mwanawake wa kipekee, kama mtihani kwake, ambacho pia ni kitendo ambacho Mwenyezi Mungu alikichukua kwamba ni funzo kwetu sisi Waislamu, kwamba lazima sisi Waislamu tuwe tayari kila wakati kujitolea kwa kile ambacho ni muhimu na tunakipenda, tunakithamini zaidi. Nabii Ibrahimu pia baada ya kuambiwa mchinje mwanawe Ismaili kama mtoe fidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alifanya hiyo na mwanae naye akakubali. Wote wawili wakuwa ni aya mbili, ni dalili mbili za Mwenyezi Mungu, yani dalili mbili za kuonyesha namna gani tunavyotakiwa tuwenye kushikamana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuepuka makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Nabii Adam alipopelekwa Mina, akahitajika awe ni mwenye kunyoa nywele zake kama ishara ya kwamba sasa ametubia, amekubaliwa toba yake na hatarudia tena makosa madogo madogo kama hayo ambayo alikuwa ni mwenye kufanya, ambayo alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini si makosa yaliyosababisha yeye kuweza kupata dhambi. Kwa hiyo Nabii Adam alayhi salam akawa ni mwenye kufika kule katika Mina. Lakini kama tunavyofahamu mpaka leo pia ukiwa Mina huwezi kuwa ni mwenye kunyoa nywele zako kama ishara ya kwamba sasa wewe umesafishika kutokana na makosa na umekuwa mtu mwema, na unatarajiwa kwamba ukitoka pale utakuwa ni mtu ambaye ni mwenye kusimama vizuri kama anavyotaka Mwenyezi Mungu, mpaka kwanza utekeleze kile kitendo cha kumchinja mnyama. Mnyama huyu ni yule mnyama ambaye ni mbadala wa kuchinjwa kwa Nabii Ismail alayhi salam. Kwa hiyo kishakamilika ibada ya kumchinja mnyama, ndio pale inakuwa sasa mtu anatakiwa aweze kunyoa nywele zake, na hapa anakuwa amesafishika kabisa. Kwa hiyo tunakuta ndugu zangu Waislamu, bila kupoteza muda zaidi, ni kwamba tunakuta kwamba matendo haya tunakwenda kufanya kule Maka ni matendo ambayo yote yanakusudiwa mtu kuweza kujitahidi ili aweze kuwa ni mwenye kupata mafunzo na aimarike kiroho kutokana na visa vitukufu ambavyo vinatokana na haya matendo aliyofanya hawa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu inshallah atupe taufiki, atujalie sisi na sisi kwa miongoni mwa wale ambao wataweza kupata ziara ya kuweza kwenda kufanya ibada hii ya hija, na wale ambao tayari wamekwenda, Mwenyezi Mungu inshallah wajalie hijjatan mabruka, hija ambayo ni yenye kukubalika, na pia hija ambayo wakisharudi majumbani kwao watakuwa wametakata na wamesafishika, kama vile tunavyoambiwa kwamba mtu akihiji hija yake vizuri, akirudi nyumbani anarudi kama vile ambavyo mzazi wake mama yake amemzaa, kutokana na usafi na utoharifu wa kuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yake yote. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe miongoni mwa wao inshallah, katika mwakani tuweze kupata ziara hii ya nyumba tukufu na kusoma mafundisho haya ambayo ni mafundisho yanatokana na watu wema hawa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila huna ukhtim kalami wa aqul assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.